Msikilizaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube ATV Africa, tunaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Tunaeleza kwamba shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopia Airline, imegoma kusitisha safari zake za ndege kutoka nchini China kuingia Ethiopia. Ethiopia imeeleza kwamba safari hizo zina manufaa makubwa kiuchumi katika nchi hiyo, hivyo haziwezi kusitishwa kwa sababu ya ugonjwa wa coronavirus. Itakumbuka kwamba nchini Kenya shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways KQ, pia iligoma hivi karibuni kusitisha safari za ndege kutoka nchini China, lakini mawakili wa Kenya wakaweza kufungua kesi mahakamani ya kwa dhidi ya serikali kushtaki serikali ni kwa nini isiweze kusitisha safari za ndege kwa sababu ya ugonjwa wa coronavirus ni hatari na inaweza ikatoa majanga ya maradhi katika nchi hiyo. Na mahakama kuu nchini Kenya ilitoa hukumu na kuitaka serikali isitishe safari hizo mara moja na kukusanya abiria wote 239 waliokiingia nchini kutoka China na kuweka sehemu moja kwa ajili ya uchunguzi. Hivyo tunaelezwa kwamba hiyo imekuwa ni hali halisi ya kiusalama nchini Kenya kwa hivi sasa, ingawa shirika la ndege la Ethiopia limegoma. Hata hivyo pia tunaeleza kwamba Israeli imekuwa ni nchi ya kwanza kutangaza kwamba imepata dawa ya kutibu ugonjwa wa coronavirus, ambapo imesema kwamba madaktari wa ndani nchini Israeli wameweza kubaini dawa ambayo inaweza katibu ugonjwa wa coronavirus, na hivyo ikawa ni habari njema duniani kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa hatari ambao umekuwa ukiendelea kuitesa dunia, na maabara mbalimbali, wataalamu mbalimbali wamekuwa wakikesha kwenye maabara bila kupata ufumbuzi wa haraka wa kupata dawa ambayo inaweza katibu ugonjwa huu. Hata hivyo itakumbuka kwamba ugonjwa huu unazidi kusambaa na hivi karibuni tayari Afrika imepokea wagonjwa wawili, ambapo mgonjwa wa kwanza ilikuwa ni nchini Nigeria akitokea Italia ambaye ni Mtaliano, na mgonjwa wa pili amepokelewa nchini Afrika Kusini leo, ambapo waziri wa afya Zweli ameweza kutangaza kwamba tayari nchi hiyo imepokea mgonjwa wa mwenye dalili zote za ugonjwa wa coronavirus. Hivyo inazidi kutoa picha kwamba ugonjwa huu unazidi kusambaa katika nchi mbalimbali duniani na tayari umefika Afrika.